Waliomkubali Yesu wamekwisha pakwa mafuta na yeye ambaye ni mtakatifu tayari. Wewe upaswi kwenda ndio ukapakiwe mafuta huko, hiyo ni kitu cha uongo. Kwa hivyo leo tunakwenda kuangalia mizani na tukasema ya kwamba kuna nabii katika kanisa la Waadventista Sabato. Wewe ukiwa na huyo ndiye tulisoma jana, anaitwa Ellen G. White. Huyo ndio ambaye anatumika katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Huyu alikwisha kufa miaka ya 1915, alikwisha kufa. Na ninaposema Waadventista wa Sabato anasikiza sauti yake, si kama anaongea leo, sauti yake inasikika katika vitabu aliyoandika. Sasa kuna vitu ambavyo alivisema. Msomaji, naomba tuingie kwa vitabu vyake taratibu sasa, na hii ni tunu ya Waadventista wa Sabato, na mimi nampa challenge msabato yeyote ananisikiza hapa, kama wewe hujawahi kumiliki kitabu chake hata kimoja, ama unamiliki baadhi ambavyo na vyenyewe unavisoma mara moja moja, uko kwenye hatari hatari, na uko kwa giza totoro. Maana ulitakiwa uwe unasoma tena unajua hali ya kanisa iliyopo sasa hivi, na kama wasabato wangesoma roho ya unabii inavyotakiwa, nichukulie gombo la kwanza, gombo la kwanza wangesoma roho ya unabii ama vitabu vya Ellen White, wangejua kanisa lao leo lilishagaasi kitambo, ni vile hawasomewi hivyo vitabu. Wachungaji hawasomewi, hawasomi, washiriki hawasomewi, kwa hivyo hawajui hali ya kanisa, hali ya kanisa. Ndio naona hata unabii unapakwa pakwa rangi, haupeleki kama vile ambavyo tumeelekezwa. Katika gombo la tano anaeleza kwamba ni lazima tuwapatie ama tuwaelekeze watu katika unabii, tuwaambie mahali tulipo, lazima tuwaeleze. Sasa nichukulie hilo gombo la kwanza nimekuelekeza hapo, nisomee ukurasa wa 268 tuangalie kitu kimoja ambacho alikitabiri. Kuna kitu alitabiri, niliwaahidi siku kabla hatujavisoma vitabu hivi. Hivi vitabu ambavyo atasoma hapa ni vitabu vinaitwa Testimony to the Churches. Hiyo ni gombo la kwanza, na nilikwambia limeandikwa kipindi cha 1855 kwenda 68, maana haikuwa kitabu kimoja, viliunganishwa. Ni kama Biblia. Biblia haikushushwa kama vile tunaambiwa Qur'an. Ni vitabu, kilikuwa kitabu, baadaye kitabu kingine kikaandikwa, baadaye ndio vikaja vikaunganishwa. Unaona, hakuna hata Yesu ukisoma katika Biblia anapoenda anaambiwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Kwa hivyo kilikuwepo chuo cha nabii Isaya kinajitegemea, ndivyo alivyoandikwa magombo haya
200.
268. Nisomee paragrafu ya pili kidogo, ama tunatakiwa tuanze hapo ili tuweze kuelewa.
Onyesha hiyo.
Haya, twende.
Kisha usikivu wangu ulivutwa toka eneo la tukio.
Kisha aha, sasa sikiza, niliwaambia, unaona vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia ilikuwa imekwisha kutabiriwa kipindi cha 1800 na vita vya kwanza vya dunia vimepiganwa miaka 1914. Kwa hivyo vimetabiriwa kabla. Wachana, Yesu kwenye Biblia ametabiri kutakuwako vita, lakini huyu mama alikuja akatabiri vile vitakavyokuwa vita, na katikati ya vita ya kwanza na vita ya pili kutakuwa na uwazi ama kutakuwa na amani fupi, kisha wataingia vita ya pili. Soma andiko.
Anasema ilionekana kuwa ilionekana kuwa na muda kidogo wa amani.
Ehe, ongeza sauti. Ehe. Kwa hivi baada ya kuwa vita imekwisha kupiganwa ya kwanza, pakawa na muda mdogo wa amani. Hii ni kitu na kutolea kidogo. Kuna mwingine aliuliza hapa, ni kitu gani kipya Mama White aliwahi kutoa? Hiyo ya Mama White vipi alivyowahi kutoa, tunaweza kutoa mwezi mzima tukieleza mambo aliyoyasema. Sasa ni bahati mbaya naye hataki kusoma. Kulikuwa na kipindi cha amani kifupi, na ukumbuke vita ya kwanza imepiganwa miaka 1914 mpaka miaka ya 1918 19 ikakamilika kabisa vita ya kwanza. Lakini tokea hapo vita ya kwanza ilipoisha, kukawa na amani na ikatengenezwa kitu kinaitwa League of Nations ili kuleta amani.
Lakini ikashindwa. Vita ya pili ikarudia. Endelea na haya tusikize.
Anasema wakazi wa dunia waliwasilishwa mbele yangu tena, na tena kila kitu kilikuwa katika machafuko makubwa, mizozo, vita na umwagaji damu.
Ehe. Ehe. Safi. Aha. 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 Kwa hivi baada ya amani fupi iliyokuwa imepita hapo, ikaja tena vita, na hiyo ni mwaka wa 1934. Vita tena ikaanza. League of Nations imesimama kuleta amani, lakini ilishindwa kuleta amani kabisa. Ndio unaona kwenye mwaka 1934 kwenda 45 vita vya pili vya dunia vikapiganwa. Kwa hivi alitabiri na kitu kikatokea, lakini vile vile huyu huyu, maana katika kitabu cha Isaya 8:20 anasema kwamba na waenende kwa sheria na ushuhuda, na huyu naye lazima apimwe kama anafundisha watu kwenda kwenye sheria ya Mungu, na hakufundisha. Walitakiwa watu washike amri za Mungu na imani ya Yesu kama tunavyoambiwa kwenye Ufunuo 14:12. Sasa kwa sababu alipitia kipimo, hiyo ni nimekupa mfano katika vitu vilivyopimia yeye awe nabii wa kweli tena wa wakati. Maana tulisoma katika Wakorintho, Paulo anasema kwa kinywa chake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba Mungu ametupatia katika kanisa tuwe na manabii na mitume. Manabii kwa hivi wamo, kwa hivi wakawa wamepewa kipawa hicho kama kanisa, lakini bahati mbaya sana ni pale ambapo baadaye wakaja kusaliti, wakaondoa ile kweli, wakaondoa kile kinara cha taa kwa kuleta mafundisho mageni ndani ya kanisa la Mungu. Mimi ngojeni niwaambie leo hivi kuna wakati ambapo hata Roman Catholic haikuwa hivi ilivyo leo. Makanisa mengine yanaipona na kuinyoshea vidole ya kwamba ina sanamu ndani yake, inaombea wafu na kadhalika. Wakati wa nyuma haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, lakini ilipoleta hivi vitu vya kipagani ndivyo ambapo kinara cha taa kikatolewa na wakapewa wengine katika movement ambazo zilikuwa wanaitwa Antichrist. Vivyo hivyo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, baada ya kukataa nuru iliyoelezwa katika roho ya unabii. Kwanza jana tukasema katika makosa ambayo Waadventista wa Sabato wanafanya leo, yale ambayo wameambiwa wakashindwa kuyatekeleza. Ya kwanza tukasema ya kwamba kwanza waliambiwa wasiweze kuunganisha na ulimwengu ama kupigana vita, ni kitu ambacho walikatazwa kabisa kabisa. Leo vita vikipiganwa wanashiriki, na hata hivyo waliwahi kushiriki kwenye vita vya kwanza vya dunia tayari. Ndio maana vikazaliwa hivyo vyama mnavyoviona inaitwa Pathfinder, wavumbuzi na gwaride zinapigwa. Lakini tulisoma nukuu ya gombo la tano inakataa kabisa kabisa gwaride zisipigwe. Kitu cha pili tena wakaacha ujumbe wa afya, ujumbe wa afya. Na huyu huyu Mama White katika roho ya nabii anaeleza ya kwamba ni lazima katika matengenezo ya afya hata wachungaji, kwa sababu tulielekeza ya kwamba kuna nuru ya patakatifu. Nuru ya patakatifu ilivyokuja kufunuliwa kwa watu wa Mungu, wakaelezwa kwamba hawatakiwi kabisa kabisa kutumia nyama, na hiyo tulieleza jana kwa mujibu wa nuru ya patakatifu. Kama wewe uelewi, ni kwa sababu hujaelewa msingi wa patakatifu. Kwa hivyo kuwa mpole ukifundishwa aya kwa aya na hatua kwa hatua. Haitakikani kuwa na ubishi wowote, haitakiwi kuwa na ubishi wowote. Kile cha kufanya ni kuwa mpole na kujifunza. Kama kuna swali, ndio maana tunaalika mtu mwenye swali anakuja na kuhoji hapa. Hatukimbii maswali, sisi kazi yetu ni kujibu kwa neema ya Mungu. Tuko sambamba mamazi. Jambo lingine tukawa tumesema Mpaka leo kinara cha taa kikawa kimeondolewa. Ni kwamba katika mikusanyiko ambapo yanafanyika makambi, ambayo hata wewe leo utakuwa ni shahidi, huenda ulienda ama ulishuhudia wakifanya. Kwanza kuna nyama zinaliwa hapo, lakini vile vile kuna hizo gwaride na kuna maigizo tuliyasemea jana. Hebu mchukulie gombo la saba, gombo la saba, Testimony to the Churches, Testimony to the Churches, gombo la saba. Nifungulie hapo tusikize Mama White anavyoeleza. Kama wewe ni Msabato, sikiliza kwa makini kabisa kabisa. Kama wewe ni Msabato na unahudhuria kwenye mikutano ambayo ndani yake kuna maigizo, wewe unafuata viongozi vipofu na wewe ni kipofu, na wewe ni kipofu. Nisomee ukurasa wa 115, 115, gombo la saba, Testimony to the Churches.
115.
Hakikisha hiyo ni gombo la saba, hiyo inabeba gombo mpaka la tisa. Kwa hivyo hakikisha ni la saba.
20. Basi
115, paragrafu yake ni ya tatu.
3
Hebu soma
ya tatu paragrafu ina
ya tatu, nasemaje? Katika mikutano ya Waadventista, iwe makambi ama iwe nini, hakutakikani kabisa kuwepo na aina yoyote ya maigizo. Leo kuna walimu wa watoto huwa wanawapeleka kuwafundisha kuigiza, na tukasema jana kuna njia za kuhubiri. Ndani ya hizo njia hakuna njia ya maigizo, hakuna. Yesu hakufanya, mitume hawakufanya, wala manabii.
nasoma. Je, hii 12 hapa
Kwa hivyo ni lazima uwe makini, lazima uwe makini kwa sababu kuna hatari. Ndio maana tukaweka mpaka hapa mkutano ambao ni wawazi, Wasabato waje watuulize swali, Wapentekoste waje watuulize maswali. Kwanza Wapentekoste hata hawaelewi Pentekoste ni nini, waje waulize maswali. Hakuna kanisa linaitwa Pentekoste kwa Biblia. Waje waulize maswali, wengine Waislamu waje waulize maswali. Sasa hebu nisomee hiyo aya, mbona kama uisome tafadhali.
Paragrafu ya tatu neno linasema,
Testimony to the Churches, gombo la saba, ukurasa wa 115, paragrafu yake ni ya tatu. Soma sasa tusikize.
anasema masomo yanapaswa kuwasilishwa.
Anasemaje? Hapo ni kwenye nini? Hebu rudia hapo, rudia paragrafu ya pili tusikize. Kuna mikutano ambayo inatakiwa kufanyika. Anzia hapo tusikie. Anasemaje?
Bwana ana ujumbe kwa ajili ya miji yetu,
Bwana ana ujumbe. Kwa hivi Bwana ana ujumbe kwa ajili ya miji kama hii, kama Mbeya, kama hapa Mtoni vile tumeleta. Bwana ana ujumbe. Twende.
na ujumbe huu unapaswa kuutangaza katika mikutano yetu ya makambi
Kumbe kuna mikutano ya makambi, twende.
na katika mikutano yetu ya hadhara pia.
Kwa hivi kuna mikutano ya makambi na mikutano ya hadhara. Sikiza kwa makini. Kwa hivyo hiyo ndio mikutano ambayo inapaswa kuweza kufanyika kwa ajili ya kupeleka nuru, na hao wameagizwa hapo ni Waadventista wa Sabato. Sasa rudi kwenye aya yetu ya tatu, paragrafu ya tatu.
Aya ya tatu,
Sasa masomo yatoleweje kwenye mikutano ya Wasabato, iwe ni makambi ama mikutano ya hadhara? Twende.
yanapaswa kuwasilishwa kwa njia ya kuwavutia watu
Yanatakiwa hayo masomo yapelekwe kwa njia ya kuvutia watu
katika mikutano.
katika hiyo mikutano. Sasa
Kusiwepo na kitu chochote chenye asili ya maigizo, chochote chenye asili ya maigizo,
rudia, kisiwepo
Chenye asili ya maigizo.
Na mimi nawauliza Wasabato, mlitoa wapi maigizo mkaweka kwenye mikutano ya makambi? Kama vile hujaelewa, ni kwa sababu tayari hakuna Roho wa Mungu kwenye mikutano hiyo, hakuna Roho wa Mungu kwenye kanisa kama taasisi. Wale watapewa ni wale watakaobeba kweli mpaka kipindi cha mwisho, lakini Waadventista Sabato wa mfumo huu uliokuwa chini ya Ted Wilson juzi, hakuna kinara cha taa hapo, hakuna. Ndio unaona ng'ombe zinachinjwa, watu wanavaa ambavyo haistahili, lakini hakuna wa kukemea, hakuna wa kukemea, kwa sababu Roho wa Mungu haongozi wale waliopewa dhamana, yaani wachungaji, lakini vile vile hata watu wenyewe wanabaki kucheka na kuchekeshwa tu hapo. Kinara cha taa tayari kishakabebwa kitambo. Kwa hivyo wale, ndio maana sasa, hebu nisomee Yohana Ufunuo, na hili andiko huwa linasomwa na Waadventista wa Sabato, lakini hawajui ya kwamba haliwahusu leo, haliwahusu. Hebu angalia 14:12 inatumiwa sana, lakini leo haliwahusu. Ufunuo 14:12, irudie tuisome taratibu.
14:12 neno linasema,
14:12 nasemaje?
anasema
Ufunuo,
14:12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
twende. Aha, ya nani hao na nini? Sasa Wasabato wengi ulitumia hili andiko kuonesha Wasabato ndio ambao wanaitiwa kama ni watakatifu. Na mimi nakuuliza, kama vita ilishiriki, walishiriki vita ambayo ni vita baada ya kifo cha Mama White mwenyewe, watakuwaje wanashika amri za Mungu? Maana ukishiriki vita unavunja sheria ya Mungu, usiue. Kwa kushiriki vita unavunja sheria ya Mungu ya Sabato. Kwenye vita unavunja sheria ya ndoa. Kwenye vita. Sasa ndio unaona leo hivi bado wanapewa tiketi ya kuendelea kuwa watu wenye jeshi, watu ni mapolisi ndani ya kanisa, na kati wamekuja kukatazwa, wamekuja kukatazwa. Hiyo inaashiria hakuna kinara cha taa, kishakaendaga kikaenda. Sasa swali la msingi linabaki ni kina nani sasa ambao walikuwa wanapewa kinara cha taa tena? Wale watakaobaki na kinara cha taa wataitwa kwa jina la Waadventista wa Sabato bado, lakini watarudi kutengeneza, watatengeneza. Ndio unaona kwenye vita iliyopiganwa 1914, kama wewe ni Msabato, nenda uliza mchungaji wako kama hata anajua, inawezekana hata na yeye hajui, maana wanaenda shule kufundishwa, wanafundishwa, wanaenda tu kufundishwa hiyo miungu mitatu tuliyosoma jana, na kufundishwa kwa ruhusu wanawake kuwa wachungaji, hiyo tu, na mingine ambayo ni kutetea Ukatoliki ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kama ukienda kwa yule ambaye anaelewa, atakueleza ukweli huu. Kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sauti ya General Conference ikashiriki vita na watu wakaambiwa kupigana hivyo vita, lakini 98% ilikubali kwa sababu ni sauti ya General Conference. Kuna 2% peke yake ndio wakaingia kuweza kusimamia misingi ya kweli ambayo ilikuwa ni watakiwi kwenda kushiriki vita kabisa kabisa. Kwa hivyo wale waliobaki wakahitajika kubaki kuwa wenye kutengeneza, kurudi kwenye misingi ya zamani. Sasa nichukulie kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya nisomee sura ya 58. Na hao ndio waliokuwa bado wanarudi, kwa sababu Mungu bado ana kanisa lake kwenye dunia hii, na wale ambao watahitajika kubaki kwenye ukweli ni wale wenye kutengeneza, wanatengeneza. Lakini sasa itahitajika wawe wenye kutengeneza walio chini ya mfumo ambao hautaasi. 58:12 Isaya 12 Isaya. Tumalizane na hii
Pameandikwa,
aje.
panasema, Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Aha, Na watu wako Aha. Aha. Nani? Kwa hivyo kile ambacho walikuwa wanahitajika kufanya ni kutengeneza mahali palipobomoka. Ndio unaona kuna kitu kinaitwa jukwaa lililo imara. Hapa naongea na watu ambao watakuwa wamegusa gusa katika roho ya unabii. Naona wengi wanakuwa ni wenye kujificha, Waadventista wa Sabato. Njoeni hapa tuweze kusemezana. Njoeni hapa tuweze kusemezana. Hata kama ni wewe hauelewi, lakini upo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, njoo hapa tusemezane. Mbona mnakimbia? Mbona hamji? Njooni tusemezane, maana tumekuja tukiwa hapa, jua linawaka na ni wazi, ili na wewe tukusaidie, tukusaidie, usije ukakuta umekwisha kutolewa nuru na wewe unabaki hapo. Sauti ya Mungu ni kwamba lazima kama kanisa likiasi ama likianguka, haiwezekani kutengenezwa ikiwa kama juu yake ama General Conference makao makuu hapo yameasi. Wewe huwezi ukabaki hapo chini unasema eti unamlilia tu Yesu. Kwani Yesu anasema, anayesema tokeni kwake ni nani? Si Yesu. Lazima utoke hapo uweze kwenda kwenye pahali ambapo tena patakuwa na ukweli, na hao watakaokuwa na ukweli ni Waadventista wa Sabato, lakini wenye kutengeneza, na wenye kutengeneza wanatakiwa wawe chini tena ya mfumo ambao haujaasi, kwa sababu kama wewe utatoka, unajua leo kuna trendi kubwa ya watu kutoka kwenye kanisa la Sabato, wanatoka, lakini huruma yangu kubwa ni kwamba wanatoka hawajui waende wapi, wanaanzisha vikundi vikundi pembeni, wanaanzisha vikundi vikundi. Hebu msomaji nisomee, chukua kitabu cha Pambano Kuu, chukua kitabu cha Pambano Kuu, ndio hiyo, nisomee ukurasa wa 315, 315, unisomee hapo upande wa kulia wa hiyo kitabu, utanisomea 315 na 317 katika neno Babeli. Yaani kanisa la Waadventista wa Sabato leo lina sifa ya ukahaba, limekwisha kutoka kwenye njia ya Mungu, kwenye maelekezo ya Mungu. Lakini vile vile wale wanaotoka kwenye kanisa la Wasabato wanaenda kwenye vikundi vikundi tena, nao ni Babeli part 2. Mungu hawezi kuwa na vikundi vikundi, lazima awe na kanisa lenye mfumo ambalo bado halijaasi. Ndio unaona kwenye leo nabii tulisoma jana tukaeleza ya kwamba lazima kanisa liwe na mfumo, na waliolipinga kanisa kwamba halitakiwi kuwa na mfumo walikuwa wanasema litakuwa Babeli, lakini Mungu aliwaambia sio kwamba linakuwa Babeli kwa sababu ya mfumo, ni kwa sababu wakikataa nuru,
Nasoma
kama ilivyoandikwa kwenye neno Babeli hapo chini, eh?
neno Babeli,
Neno Babeli,
neno Babeli, machafuko, maandiko mbalimbali
eh? Aha. Aha.
za dini ya uongo
Kwa hivyo kumbe Babeli inatumika kwa dini za uongo. Twende
au dini iliyoasi.
twende
Katika Ufunuo 17 Babeli imewasilishwa kama mwanamke, kielelezo kinachotumiwa katika Biblia kama alama ya kanisa.
twende haraka haraka. Aha. Twende twende.
Mwanamke safi akiwakilisha kanisa safi, mwanamke kahaba akiwakilisha kanisa lililoasi.
Aha. Twende. Aha. Twende.
Katika Biblia takatifu na
Kwa hivyo katika Biblia Takatifu hapo kwenye kwa sikiza, si ukurasa umeisha. Nimekwambia 315, hapo umefungua 16. Ikiisha hapo ni hapo. Sasa ni lazima tuelewe neno Babeli. Kwa hivyo kuna wale mashirika ya makanisa yaliyokuwa sawa sawa, baadaye yakaasi. Kwa hivyo kama kanisa la mfumo wa Adventista wa Sabato kama limeasi, lina sifa ya kuitwa Babeli, lina hiyo sifa. Kama limetoka kwenye msimamo wa Mungu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, malizia ukurasa wa 317. 317. Tumesema katika mfumo wa kanisa na hao wanaotoka nje lazima nao tudili nao. Maana mwingine anakwambia nilitoka kwenye kanisa la Sabato, sasa nasali nyumbani.
Unasali nyumbani, wewe nimesema na tusiache kukusanyika, wewe uko tu hapo ndani, inakuwa wewe naye ni Babeli namba 2, machafuko kuwa na vikundi vikundi. Soma hapo chini tena Babeli.
Na neno Babeli, machafuko, linaweza kutumiwa kwa madhehebu haya kwa usahihi kabisa.
Aha, aha. Kwa hivyo kumbe kwenye madhehebu ambayo yalikuwa safi lakini yakachafuliwa, neno Babeli linatumika kwao kwa usahihi kabisa. Enda mbele.
Wote wakidai kupatana mafundisho yao,
Kwa hiyo wote wanakubali ya kwamba wanaipata mafundisho yao kutoka kwenye Biblia. Aha.
lakini wakiwa wamegawanyika vikundi.
Lakini katika kwa hivyo kumbe kugawanyika kwenye vikundi vikundi ambavyo havina mfumo uliosimama, nayo ni Babeli part 2. Kwa hivyo ni lazima ukitoka kwenye mfumo wa kanisa la Wasabato lililochanganywa na uasi likaitwa ikawa na sifa ya kuwa kahaba na Babeli, lazima uingie kwenye mfumo ulio safi ambao bado hujajazika na mafundisho na kikombe cha huyu mama kahaba, ni lazima. Na hicho ni kipindi cha saba ama kanisa la saba, na hakuna kanisa ingine. Lazima wabaki wakiwa Waadventista wa Sabato, yaani wanaamini ujio wa Yesu mara ya pili na watashika Sabato ya Mungu, na hao ndio wanaambiwa wana sifa ya kuwa wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kanisa la Waadventista wa Sabato halishiki amri za Mungu mpaka wa leo hazishiki. Sasa yule ambaye atakuwa ni mzee wa kanisa alafu aje atuhubirie aseme ya kwamba tushike Sabato, alafu yeye kesho tu Jumapili anashika silaha kwenda, huyo mtu tutamwelewa namna gani? Anatuhubiria tushike siku ya Sabato, alafu yeye anavunja sheria ya usiue. Hatuwezi tukamweka kama ni mtu anashika amri za Mungu. Hapana, hapana. Kwa hivyo tunamalizia kusema kanisa la saba lazima pawepo na wale ambao watakuwa wana imani ya Yesu na wanashika sheria ya Mungu ama amri zake, ama amri zake. Lakini baada ya Ellen White kufariki, alikuwa amekwisha kuambia kuna mabadiliko makubwa yatatokea, na yakatokea akiwa amekufa, changes zikatokea baada ya kuletwa watu wanaitwa majesuit kutoka Rumi, wanakuwa majesuit, wakaharibu imani ya Wasabato. Ndio watu wanakuwa wanasema Wasabato wa sasa si wa zamani, na ni kweli. Ni kwa sababu naangalia hao ambao tayari akili zao zimekwisha kuharibiwa na majesuit. Hawasomi wao vitabu vya imani, hawasomi kwao. Wangekuwa wanavisoma wangejua wamekwisha kuibiwa imani kitambo. Na hiyo tumesema kwa spika. Kama kuna mtu ana swali anakuja anauliza swali, anakuja anauliza swali. Sasa kitu tu ambacho mimi nahitaji niweze kukisemea kwa mapana tena kwa siku ya leo ni kitu kimoja, nacho ni hiki. Pale ambapo tumejifunza tukaeleza habari kwenye sanduku, kuna kitu kinaitwa mana iliyofichwa imo ndani ya sanduku la agano. Sasa wewe leo kama mtu unayemkiri Mungu, sikiliza, kama wewe ni Mkristo lazima uelewe nuru ya patakatifu, lazima uelewe, na kama haujaielewa bado kuna changamoto kwako. Maana tunaweka hivi kufundishana katika nuru ya Mungu. Sasa kuna hiyo mana iliyofichwa iliyowekwa kwenye sanduku la agano, na hiyo mana inaashiria ujumbe wa afya, ujumbe wa afya. Na huo ujumbe wa afya unaangalizia kitu ambacho wanadamu leo wanatakiwa watumie hasa kwenye hiyo leo, kwa mujibu wa Yesu alipo na nuru ya patakatifu, hakutakiwa kabisa kabisa mtu aweze kutumia ama kumwaga damu, kumwaga damu. Yaani wewe kama wewe unachinja ng'ombe leo ama kuku, na hiyo nilisema jana, wewe hauna utofauti na mtu anayechinja mtu, hauna utofauti, hauna utofauti. Lakini sasa kuna kitu kimoja nianzie kwanza kuwaeleza kwamba Kuna wakati ambapo nikasema jana, kuna mtu ambaye leo tukimwambia si mpango wa Mungu wewe kula nyama ya wanyama kwa kiwango cha leo ama kwa ujumbe wa sasa tulipo, unaweza ukauliza habari za kina Musa, ukauliza habari za watu wanaitwa kina Nuhu na kadhalika, utasema hivyo. Lakini mimi ngoja nikuelekeza kitu kimoja. Wakati wa kina Musa wamepewa wanyama ambao ni najis na ambao si najis. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amewaelekeza. Msomaji, nichukulie kitabu kinaitwa Walawi. Walawi. Kwanza, wakati kina Musa wanaambiwa wachinje ama wameruhusiwa kula ng'ombe, waliambiwa kitu kinaitwa wasile nyama pamoja na damu. Nyama pamoja na damu. Hebu soma 7:27, 7:24 Walawi. Walikatazwa kula damu. Wewe leo hata hujajifunza katika Biblia nyama inapikwa vipi. Wewe unanunua nyama kwenye bucha, alafu kisha nunua nyama kwenye bucha, unaenda tu unaiosha, kisha unaichemsha, unaanza kula. Wewe hapo unafanya kosa la jinai, maana Mungu alivyoelekeza, aliwaelekeza wasile na damu, wasile na damu. Hebu soma 24 Walawi,
7:24, pana neno imeandikwa.
imeandikwaje? Soma tusikize.
Nasoma kisha akawaleta wana wa Haruni, na Musa akaitia hiyo damu katika ncha ya masikio ya kuume na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume na katika vidole vya gumba vya miguu yao ya kuume.
Aha. Aha. Twende. Aha. Aha. Twende.
Kisha Musa akainyunyiza hiyo damu katika madhabahu pande zote.
Aha.
Kisha akayatwaa hayo mafuta na mkia wenye mafuta.
Aha. Aha. Kwa hivyo kumbe kulitakiwa wale tu. Mimi nakufundisha kuanzia wakati wa kina Musa. Wewe unavyokula leo ng'ombe unafanya makosa katika namna tu ya ulaji wake. Wachana na kwamba wewe waliambiwa wale, wewe na wewe unakula. Kwa nini sasa usimchinje hapo ukala tu? Kulikuwa kuna namna ya ulaji. Waliambiwa wasile na damu wala mafuta. Unaona ng'ombe imechinjwa, ikabidi damu itolewe na mafuta yatolewe. Leo kuna watu wanachinja, wakishachinja tena hata damu wanatumia kama chakula, damu. Wa watu wa Masai na kadhalika wana majina yao tofauti tofauti wanaita, lakini kwa mujibu wa Biblia ile damu ilitakiwa imwagike kabisa kabisa chini kama maji. Wewe unakinga. Alafu hata kama imwagike hapo, ilitakiwa ile nyama, kwa sababu nyama huwa lazima hata ikichinjwa inakuwa na damu. Kwa hivyo ilitakiwa uweze kuifanya nini? Hebu niangalie kitabu cha Kutoka. Kutoka walikuwa wanafanya hivi. Sasa wewe ndio uniambie kama wewe unafanya hivi, na kama unashindwa kufanya hivi, kwanza ni heri usile kabisa. Na unafanya kosa la kula mnyama na damu yake ambao ndio uhai wa huyo mnyama. 12:23 Kutoka ni 23. Hebu soma hapo tusikize kitu kimoja ambacho Musa alikuwa anawaelekeza. Walipokuwa na wale wanyama ama ile nyama, walitakiwa wawe wanaioka. Kuoka, unaelewa? Kulikuwa kuna samaki zilikuwa samaki za kubanika. Vile unatakiwa ibanikwe ama iokwe ili damu isichangamane kabisa kabisa na nyama. Hebu soma tusikize.
12
16:23.
16:23.
Soma twende sambamba taratibu chapchap. Kama sivyo, basi wewe unachanganya, unaenda tofauti na amri ya Mungu. Si kwamba inatengwa tu nyama unakula, imetengenezwaje? Maana haikutakiwa wewe uchanganye na damu wala mafuta. Leo mafuta yamo kwenye bakuli na wewe unakula mafuta ya nyama.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana.
Akawaambiaje? Lini? Aha. Wafanye nini? Wafanye nini?
Okeni mtakachooka.
Kumbe walikuwa hata ile nyama wanaoka ama wanabanika. Ukibanika unatoa. Ndio kama kuna wale ambao wameshafuatilia nyama ikiokwa ama samaki, hata mafuta yake yananyonywa kwenye huo moto, yananyonywa kabisa, inabaki kau kau kavu hivi. Sasa kwa hiyo nyama hakuna mafuta, kwa hiyo nyama hakuna damu. Na kuuliza wewe unafanya hivyo? Kama hufanyi hivyo ni kosa la jinai, na Mungu anasema ataitaka hiyo damu kwako. Hiyo ni wakati wa Musa, na nikakueleza kuna vipindi saba vya ulaji wa nyama mpaka leo. Kipindi cha kwanza hawakutakiwa kabisa kula nyama, walipewa chakula cha hao wanyama. Kama ndege wanakula nafaka, nafaka ndio Adamu alipaswa ale. Kama wale ng'ombe wanakula majani, wewe ndio ulitakiwa ule mboga zinazotoka kondeni. Hiyo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Lakini wana wa Israeli walipokuwa kwenye jangwa wakalilia nyama za Misri, ndio Mungu akasema sitashindana nao, wacha niwape. Na walipokuwa katika kuzila nyama hizo zikaanza kuwatoka kwenye mafizi. Haukuwa mpango wa Mungu kabisa kabisa mwanadamu atumie nyama kwanza kwa afya yake, lakini cha pili kiroho ni katika somo la patakatifu. Somo la patakatifu, kwa sababu ndani kuna kopo la mana iliyokuwa linawaelezea ya kwamba lazima watumie vyakula vya nafaka. Nafaka si nyama ambayo hata leo mnakosea namna ya kuipika. Napika na damu, napika na mafuta. Mungu amekisha kukataza kitambo. Hiyo ni somo katika patakatifu, na hili sio la Msabato, sio la Muislamu, sio la nani. Maadamu wote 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 tunategemea kiama inakuja. Unaona, tukiwa hapa tunaelekeza wote, tunaelekeza wote, kwa sababu wote tunahusika kwenye mpango wa wokovu. Ukiwa wewe haujaelewa ama haujafata, njia ni mbili, wewe uende moja na utaenda moja tu katika mbili. Maamuzi unayofanya ukiwa hapa hai bado, maamuzi unafanya ukiwa hai bado. Sasa hiyo ni maana ndio unaona hata Waadventista wa Sabato, kwa sababu katika kipindi cha kanisa la saba walitakiwa wawe wanawaelekeza watu mapema. Nikawauliza jana, ni nani amewahi kwenda akaenda hospitali akaambiwa, mama, baba, kaka, wewe umekosa madini ya nyama, nenda kale nyama sana. Hakuna daktari anaweza kukwambia hivyo, lakini utaambiwa, dada yangu, mama yangu, umekosa madini fulani, kale mboga za majani, nenda kale matunda kwa sana. Hiyo ndio utaambiwa, kwa sababu huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu, na Mungu anaijua miili yenu hivi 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 hivi. Ndio unaona, hebu nichukulie kitabu kinaitwa Warumi. Unaona, kwa sababu Mungu amekuumba wewe akakupea mwili, vile vile anataka wewe ulete, kwa sababu ndio ibada inayompendeza yeye, na anakujua kuanzia kwenye kichwa mpaka unyayo, anajua, ndio anaelewa vile vile ya kwamba hata hivi leo ukiwa na gari utajua utainywesha petroli ama dizeli, unaelewa? Sasa wewe kama mwanadamu haujui ule nini usile nini, uone kama wewe unaenda vice versa, utumii haki akili yako. 12:1 Rumi, Warumi 12 anzia mstari wake wa kwanza, twende 12 anzia 1.
Basi ndugu zangu,
Basi na mimi ninawaambia ndugu zangu wa mtoni, ninawaomba sana,
nawasihi kwa huruma zake Mungu, miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu kwa ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
itoeni ndiyo Kwa hivi kumbe kutoa mwili kwa Kristo ama kwa Mungu ndiyo ibada yenye maana.
Maana.
Ndio maana ukiambiwa leo, hebu enda Wakorintho wa kwanza 3. Paulo huyu huyu tena anakuja kutuelekeza, anakuja kutuambia miili yetu hii, ama wewe ama mimi, ni hekalu la Mungu. Hiyo sio kitu cha mzaha, sio kitu cha mzaha.
Ni kwa sababu mwili wako ulivyo ni sawasawa na hekalu, hata kwa formula, kwa namna tu ulivyo wewe, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Unaona kwenye miguu ndipo unapooshea maji, miguu unaosha maji, maji inaoshwa na miguu. Hapo ndipo ambapo kuna birika la kuoshea miguu ambalo liko nje. Hebu soma 3:16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa nini?
Hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Alafu
Akiharibu hekalu la Mungu,
Mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Kwa nini?
Maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kwa hivi sisi ni hekalu, ni hekalu kama vile tunavyoliona hili, ndivyo hivyo hivyo. Tunaona kwenye amri hizi, tunapoingia patakatifu pa patakatifu, tunaingia katika sehemu inaitwa akili, patakatifu pa patakatifu. Ndio maana hapo kuna amri za Mungu, kwa sababu wewe unatii amri za Mungu ama unakataa kutii kwa kichwa chako. Akili yako inakueleza hapa ni tii, hapa ni sitii. Ndio unaona hata chapa ya mnyama itapigwa aidha kwenye mkono ama kwenye paji ya uso. Paji ya uso, hapo ndipo kuna patakatifu pa patakatifu, kuanzia chini kwenye miguu. Miguu kuna birika uoshee miguu, lakini kadri unavyopanda mpaka patakatifu patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Kwa hivyo mwili wako ni sawa na hekalu. Kwa hivyo ni lazima uweze kuelewa nuru hii ya patakatifu, uweze kuelewa mfumo wa makanisa saba mpaka tulipo hapa sasa, uweze kuelewa. Kama hujaelewa, basi upo kwa hatari, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari. Sasa sauti yetu inarudi kwa Wasabato tena. Kama huu ujumbe ungekuwa unaelezwa wazi wazi na wangebaki na kinara, kazi kwanza na waahidi ingekuwa imekwisha kuisha kabisa kabisa, ingekuwa imekwisha kuisha kwa gharama kubwa inayotumika katika makambi, tena kuchukua ng'ombe ambazo Mungu kakataza, tena kwa namna ambavyo inatumika gharama kubwa kupepesa ujumbe, kuwapa ujumbe laini laini, tayari tungekuwa tumekwisha kuimaliza kazi na Kristo amerudi, tumeenda nyumbani, tumeenda nyumbani. Sasa kile kinabaki ni kupepesana macho, napakana mafuta na Katoliki, mnapatana na Katoliki ambaye tena yeye ndiye ambaye anatengeneza sanamu ya mnyama akieta umoja wa makanisa. Sasa hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Hatari kubwa ipo kwa wale ambao ni waumini wanaongozwa. Tena hatari nyingine kabisa kabisa, hata leo Wasabato wameanza kurudia ile ile tabia ya Waprotestanti. Wengine wanaanza kwenda tu na leso, hawasomi Biblia yao, hawasomi vitabu vya roho ya nabii, hawasomi. Wameachia tena wachungaji wenye vitabu, wanaachia hao wawadanganye, wanawaachia wadanganye, wanawapa maneno laini laini na kuwapoteza. Biblia imekwisha kukataa. Hilo ni kanisa la saba kwenye vinara vya taa saba. Tumeeleza kwa mfumo wa Babeli mara mbili, tukaelezea ya kwamba ni lazima wale ambao wapo kwenye mfumo ulioasi wana Babeli, wako chini ya Babeli. Wale ambao wanatoka kwenye huo mfumo na wanaenda kuunda vikundi vikundi, hao nao wanaenda Babeli part 2. Kwa ni lazima wasimame katika mfumo ambao Mungu mwenyewe ataridhia. Mungu mwenyewe anaridhia. Sasa tukimalizia katika nuru hii ya patakatifu, maana hii ndio tulitamani sana watu wote waweze kuwa wanaielewa, watu wote waweze kuwa wanaielewa.